Yeah, mambo vipi Ghetto boy and girls ambao mnaitazama Ghetto Podcast sasa hivi. Yo, ni time nyingine tena. Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kukutana na tumekutana leo kama kawaida, na leo tuko very blessed kwa sababu tuko na moja kati ya kijana mwenye ushawishi mkubwa kwa sasa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Oh yeah.
Anaitwa Mika Chavala.
Chavala. Yes. John Jackson.
What's going on, bro?
Nice to meet you, brother.
Mimi pia bana, mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu.
Yeah.
Mambo yanaendelea, tuko vizuri.
Yes.
Yeah. Niko fresh.
Uliniambia kuhusiana na kitu ambacho umekuja kukinotice hivi karibuni kwenye jina lako, kwamba pengine purpose ambayo umeitiwa kuifanya imesadifu kwenye jina lako moja kwa moja.
Mm. Sawa. Yeah. Yeah. Kabisa, kabisa, kabisa.
Hebu tusanue kidogo kwenye
Maana ya jina langu Chavala, nilikuwa najaribu kuresearch kidogo, nikaona kama maana yake ni kwanza ni Hebrew name ambayo inamaanisha the life giver, the one who gives life, kwamba mtu ambaye anatoa maisha. Sasa ukiangalia na vile navyofanya, jinsi ambavyo naipigania Afrika, kupambania Afrika, kuhakikisha kwamba kuna amani, kuna utulivu, kuna maendeleo, kikweli tunapambania maisha ya watu, na nimekuja kujua hiyo miezi michache, yani miezi michache iliyopita, japokuwa nimekuwa nafanya hii mission kwa miaka mingi tayari.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo yeah, ninaishi kusudi la jina langu pia.
Na hongera sana bana.
Yeah. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Nilikuwa sija nanili vizuri, sijatambua kwamba kumbe kipaji kingine ambacho Mwenyezi Mungu amekuweka ndani yako ni uimbaji, na umeshiriki kwenye mashindano makubwa kabisa ya dunia.
Wow, yeah.
Ilikuwa ni Korea ile.
Yeah. Yes, ilikuwa ni South Korea.
Ah, South Korea, yes.
Yes, nilipata nafasi, walikuwa wana hizi ni competition kama American Got Talent au tulizonazo hapa Tanzania na nchi nyingine za Afrika.
Okay.
Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa mmojawapo ambao nilishiriki. Mimi ni mwanamuziki msenge, napiga piano, napiga gitaa, naimba pia.
Yes.
Lakini kule nilikuwa nafanya kama sehemu ya maisha. Ni hobby lakini pia kama sehemu ya maisha kwa sababu kule ukifanya unalipwa hela.
Oh.
Hela ya kutosha.
I see.
Kwa hiyo nilipokuja hapa nikasema siwezi kufanya hapo. Waimbaji wako wengi na kaachana nayo. Kwa hiyo
Ukaamua kuendelea na mambo mengine.
endelee na mambo mengine ya kuipigania Afrika ya.
Safi sana.
Yeah.
Maisha yako ya ghetto.
Yes.
Pengine Tanzania haujakaa kwa muda mrefu sana kwa maana ya masomo, ulikuwa uko nje zaidi.
No, Tanzania nimekaa mpaka nilipokuwa na miaka 19.
Okay.
Kwa tokea mwaka mmoja mpaka 19 nilikuwa Tanzania. Baada ya hapo nikaondoka miaka 9. Nilipoondoka nikarejea na sasa hivi ndio natembea tembea, yani hivi situlii sana.
Yeah. Ipi ni sehemu ambayo ulishawahi kwenda ilikupa experience ya kipekee sana kwenye maisha ya ghetto?
Oh, okay. Yeah.
Pengine haukuwahi kuwa ume experience hiyo kitu.
Hapa.
No, katika nchi ambazo umeenda.
Okay.
Yes.
That's a good question.
Yeah.
Sijawahi kuulizwa hilo swali. I need to take a minute. Nchi gani? Amesema nili experience yani
Yani ulipata experience moja ya kipekee sana kwenye maisha ya ghetto.
nadhani hiyo itakuwa ni Ethiopia.
Okay.
Itakuwa ni Ethiopia. Yeah, Ethiopia wakati nimeenda, yani nilienda wakati jina langu limeshakuwa kubwa na sikujua kwamba jina ni kubwa.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika tu mara ya kwanza ile nilipopokelewa, nilipokelewa kama rais ameingia nchini.
Yeah. We.
Yani ilikuwa kuna ngoma, watu wanacheza pale, wameandaa everything. Yani ilikuwa ni amazing sana. Hata footage zake nazo. Kwa hiyo nilishangaza. Mimi nilienda na track yangu ya kawaida, kaenda na t-shirt, lakini nikakuta nimeingizwa, naingia tu kwenye ndege, nimeingizwa kwenye business class.
Yes.
Au tumefika pale wakanisimamisha, wakanisubirisha mimi mpaka niwe wa mwisho, wakanitoa, wakanipitisha VIP. Nashangaa huku njia wapi? Natoka pale nakuta kuna watu wa usalama pale. Nimeandaliwa ulinzi, kuna gari langu pale nimeandaliwa la V8 nzuri kabisa. Nikachukuliwa nikapelekwa hotelini. Kwa hiyo ilikuwa ni treatment moja ya hatari sana.
Yeah.
Ila niliporudi Tanzania, nimefika tu hapa airport nikapanda boda boda.
Yes. Yes.
Kurudi ghetto. Sasa Mungu ananifundisha unyenyekevu yani. Yani I was celebrated there.
Yes.
Nikirudi hapa nyumbani kwa zangu kwenye boda naingia kitaa. Kwa hiyo ni maisha, ndio maisha.
No maisha, by the way.
Yes.
Kitu gani ambacho unakikumbuka au your best moments kwenye life la ghetto ambalo umewahi kuliishi?
Yeah. Kitu gani nakikumbuka?
Kwenye Yetu ya ghetto. So unajua maisha yetu ya ghetto tunavyokuwa tunaishi, mtu tano, ghetto moja.
Yeah. Oh, sawa. Oh, yeah. Sasa nakumbuka, nadhani nakumbuka kuna wakati nilikuwa nimepigika sana.
Yeah.
Pigika sana. Tena hapo wakati nilikuwa nipo Korea kipindi hicho. Pigika sana, nipo ghetto na mshikaji wangu mmoja Mnigeria anaitwa God's Power, shout out to him.
Yeah.
God's Power.
God's power.
So I was living with God's power. Nguvu ya Mungu alikuwa pale.
Wow.
Kwa hiyo mwaka mzima ni tulikuwa tunakula noodles. Tunakula noodles, nakula pia na matunda. Yani hatuna hela ya chakula, kwamba tunakula hivi hizi kama tambi mwaka mzima mwanangu.
See.
Mwaka mzima hatuna fedha, ni hatuna fedha kabisa, maisha yalikuwa ni magumu. Ishi maisha ya ajabu sana.
Yeah.
Yani hapo nimeshaishi maisha ya peak, alafu nimekuja sasa kuishi maisha ya chini kabisa. Ya, ile ni moment ambayo sitakuja kuisahau kwa sababu kila kitu meant a lot. Yani huwezi kutupa hata punje ya wali, huwezi kutupa.
Yeah.
Maisha yalikuwa magumu sana.
I say. Na upi ni mstari wako bora kabisa kwenye Bible?
That's a good one. That's a good question. Mi nategemeana na season.
Okay.
Nategemeana na season. Kwa mfano, sasa hivi ninapenda kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Yes.
Inasema, basi ndugu zangu, kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kufanya upya nia zenu, ili mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Okay.
Yeah. I love that.
Ambayo inaingiaje kwenye maisha yako?
Hiyo inaingia kwamba yani kujitoa kama dhabihu iliyo hai.
Yeah.
Maana yake ni kwamba yani ni lazima katika maisha yetu siku zote, katika walk yetu, maisha yetu na Mungu, ni lazima siku zote ni maisha ya kujisacrifice, ni maisha ya kujinyima mili yetu ili roho zetu zifurahi, ni maisha ya kujitenga ili kwamba tupate kusogea zaidi karibu na Mungu.
Yes.
Ni vigumu sana kuwa karibu na dunia na karibu na Mungu at the same time. You have to pick and choose.
Yeah.
Kwa hiyo ni maisha fulani hivi ya kutengwa, ni maisha fulani hivi ya kujua Mungu anataka nini na kusudi lake.
Real.
Na yeah, ndo maana naipenda sana, lakini pia nasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, mstari wa pili. Ndo maana tukasema kwamba sisi tulisema kwenye Swahili Nation organization, tukasema kwamba sisi hatuta follow trend, sisi tuta create trend, kwa sababu dunia ina trend zake.
Yes. Trend.
Sasa na sisi tumewekwa ili tutengeneze trend ambazo wengine wataweza kuona na kufollow. Kwa hiyo wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kufanya upya nia zenu.
Yeah.
Kwa hiyo kujitambua sisi ni akina nani, tumeumbwa kwa kusudi gani, kurudi katika lile kusudi na kuanzisha ili wengine waweze kufuata.
Yeah. Yes.
Yeah.
Umekuwa kwenye maisha ya design gani? Familia hadi ukawa hapo ulipo leo?
Wow. That's a good question.
Yeah.
Sijawahi kuulizwa haya maswali. Big up my brother.
Thank you. Si maisha si ghetto, kwa hiyo ghetto tuna maswali yetu ya kigeto ghetto.
Yeah, nigeta. Wow. Nakuelewa sana. Bwana, kwanza mimi nimekuwa kwenye familia ya chini kabisa. Tumekuwa katika mazingira ya chini kabisa. Yani hatukuwa na fedha. Kwa hiyo very humble beginning. Ni yale maisha ambayo unakula dagaa sana, unakula matembele sana kwa sababu mnatengeneza, mnapanda nje, kula sana nyanya chungu. Nilikuwa nachukia sana nyanya chungu, ila sasa hivi nazifurahia. Yaani maisha ya namna kama hiyo, kulima sana, unalima kwa sababu ukilima yani huo ugali ndio unakula mwenyewe.
Yes, sir.
Kwa hiyo nimekuzwa katika mazingira ya kutafuta sana, kutafuta sana na kumtegemea sana Mungu. Imani, it was everything.
Yes.
Baba yangu amenifundisha sana kuhusu imani, mama yangu amenifundisha sana kuhusu afya, kwa sababu alikuwa ni mwalimu wa biolojia na sayansi na mathematics.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa niko vizuri sana kwenye hesabu darasani, lakini pia na afya. Ni mama anasema lazima u brush your teeth 3 times a day, kila ukila sijui nini.
Yeah.
Yani na kipindi cha utotoni sipendi kuoga, yani nimepigwa sana fimbo.
Yeah.
Hizi ni story ambazo zinaniaibisha, lakini tumepitia hizo nyakati utotoni, ya nimepigwa sana fimbo kwa sababu hutaki kuoga.
Of course, yeah.
Lakini maisha fulani hivi, yani maisha ya Mwafrika halisi kabisa.
Yes.
Na wazazi wangu, shout out to them, walifanya kazi kubwa sana yani kutuandaa. Kwa sababu imefika hatua mimi sasa hivi naishi peke yangu, naweza kupika chakula chochote.
Yes.
Hata nilipoenda nje mimi nilikuwa napika tu wakati wote, sababu mama ametukuza kwenye mazingira ambayo hakuna kazi za kike au za kiume. Ametukuza kwenye mazingira ya kufanya kazi za namna yote.
Yes.
Leo huyu anafanya, huyu anafanya, kesho yule anafanya. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi tu yani. Yes.
Nini ambacho kina kukata katika Maisha ya sasa, kwa sababu umezungumza kuhusiana na maisha ya Kiafrika.
Yeah.
Utamaduni gani ambao sasa hivi unaona kabisa unaenda kupoteza ile asili yetu ya Kiafrika kwenye malezi na kila kitu yani?
Mimi nadhani huwa napenda kusema siku zote kwamba utandawazi umekuja na positive sides na negative sides.
Yeah. Yeah.
Utandawazi una mambo mazuri sana, kwamba tuna mambo mengi sana ya kujifunza, yani dunia ipo kiganjani, tunaona kila kitu. Lakini kama utandawazi upo kwa watu ambao hawajitambui wao ni wakina nani, unawabadilisha kuwa kitu kingine. Kwa hiyo kitu ambacho kinanisikitisha wakati wote ninapotembea Afrika, ninaona trend ya sisi vijana yani kutamani kuwa kama watu wengine, kutamani kuishi kama maisha ya watu wengine au yani kwa namna kama hiyo, lakini sisi tuna vitu vyetu wenyewe ambavyo ni vizuri, ambao tukivishika, tukivielewa, yani tunaweza tukafika yale malengo ambayo nataka tufikie. Na ndio maana mission yangu mojawapo ni nasema ni kubadilisha fikra kwamba yani kufungua fahamu zetu, kupata kujitambua sisi ni wakina nani, ili kwamba tusishabikie tu vitu vya watu wengine, lakini sisi tuwe mashabiki zetu wenyewe.
Yeah. Yeah.
Yani tushabikie vitu vyetu wenyewe kwanza kabla hatujashabikia vitu vya watu wengine.
True. Vitu vingine.
Yes.
Sa kwenye issue ya kujitambua, umesema kuhusiana na issue ya kujitambua na issue ya kuto kuangalia maisha ya watu wengine.
Sawa.
Of course imekuwa ni moja kati ya changamoto kubwa sana sasa hivi, especially kwa sisi kama vijana.
Sawa.
Unaangalia Mika amepata mafanikio haya na haya na haya, mwingine anaona kama hii inakuwaje, yani kwa nini huyu, yani imekuwa ni katika level fulani ambayo pengine haileti picha nzuri na inasababisha vijana wengi sasa hivi wanaingia kwenye issue ya depression na mambo mengine kama hayo.
Yeah. Sawa, sawa. Yeah, kabisa.
Unadhani nini kinapaswa kufanyika katika hiyo level?
Yeah. Mimi nadhani lazima tutengeneze culture ya kujifunza.
Yeah.
Unapoangalia maisha ya mtu mwingine ni vizuri kutamani kuwa kama mtu mwingine, lakini yani ni vizuri kujua ni kipi ambacho kimemfikisha huyu mtu mahali pale alipofika. Yani tukiwa tuna culture ya kujifunza, nadhani tutafika hatua ambapo tutakuwa tuna maarifa mengi sana. Kuna mstari mmoja naupenda kwenye Biblia unasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake ni kwamba ukosefu wa ufahamu na maarifa unasababisha watu waangamie.
Yes.
Kwa hiyo sasa, ndugu yangu John Jackson, unafanya hii podcast, umefanikiwa. Mimi napokuja lazima nikuulize, sema mwanangu, kwa nini umefanya hii?
Yeah.
Na kuna maswali nikawa nakuuliza kwamba okay, what is this?
Yeah, true.
Nimekuuliza kuhusu jina lako, umeniuliza kuhusu jina langu na vitu kama hivi, kwa sababu kuna mahali wewe upo, kuna namna wewe unayo, kuna utofauti wewe unao ambao mimi nikiuangalia unanivutia na natamani kujua what the story behind, kama vile unavyoniuliza.
Kabisa. Yes.
Kwa vijana tukitengeneza culture ya kujifunza, tukitengeneza pia culture ya kucelebrate watu wengine. Yani wewe unachokifanya, wewe sio mpinzani wangu mimi au sio competition yangu mimi, ila nina celebrate kwa sababu unafanya kitu kizuri, unawafungua watu fikra zao na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo lazima tufike kwenye hatua ya kufurahiana, lakini sio kushindana.
Yeah.
Lazima tufike hatua ya kuinuana, lakini sio kushushana chini, kwa sababu unaonekana sasa, mimi naona kama hii dunia ina nafasi nyingi sana, kila mtu ana siti yake.
Yes. Kabisa. Inakuwaje?
Kama tukiishi maisha yetu wenyewe, hauna haja ya kushindana na mtu na utashine tu.
Yeah.
Ila kinachotuua au kinachotukosesha vijana ni vile ambao tunatamani kuwa kama mtu mwingine. Sasa hayupo John Jackson mwingine ila ni wewe, si ndivyo?
Yeah.
Kwa hiyo lazima na mimi nijitafute kwenye engo yangu, niishi pale, alafu sasa hivi ndio mabadiliko yanakuja duniani, na uwezo wa kuleta mabadiliko kabisa.
Wewe kabisa. Very true. Yeah. Kuna nguvu gani kwenye kuwa wewe?
Yeah. I say niliwahi kusema hivi kwamba know yourself, that is power.
Yeah.
Be yourself, that is freedom. Manake jijue mwenyewe, hiyo ndio nguvu. Sasa ukitazama, huwa napenda kutumia mfano Myles Munroe hutumia sana kwamba ukiangalia kwa mfano samaki wa baharini. Samaki wa baharini hata siku moja hawezi kujaribu kupaa kwa sababu yeye sio ndege.
Yes.
Anajijua mimi ni samaki, siwezi kupaa. Hivyo hivyo kwa ndege hawezi, akiingia majini kuogelea, unajua ndege atakufa kwa sababu anajijua yeye.
Yeah.
Na mwanadamu ni lazima ifike hatua kujitambua, kwa sababu ukishajijua hiyo ni nguvu ambayo hamna mtu mwingine anaweza akaitoa kwako, kwa sababu unajifahamu. Sasa ukijifahamu wewe ni nani, maana yake unajijua wewe sio nani.
Yes.
Kwa hiyo hauwezi ukayumbishwa, Hauwezi ukaburuzwa, hauwezi ukatishwa, kwa sababu unajua mimi ni nani. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuja, yani stress zitapungua of course, kwa sababu unajua kwamba no, siwezi kwenda hapa, siwezi kufanya hichi, siwezi kutenda.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni nguvu ambayo hata wengi wanapambana sana. Yani kwa mfano, okay, kwa wale watu ambao wanafanya kazi labda wako wameajiriwa sehemu fulani, ni vizuri uifahamu nguvu yako ni nini, kwa sababu ukijua nguvu yako ni nini au ukijijua wewe ni nani, yani mahali ulipo leo na kuhakikishia, ukitambua baada ya miezi michache utapandishwa cheo, na kama hautapandishwa utakuwa uko mahali pengine nje na utafanya vitu na matokeo yatakuwa makubwa zaidi ya pale ulipokuwa.
Yeah.
Sasa sisi watu ambao tunaajiri mara nyingi huwa tunapenda kutumia watu, tunatumia vipaji, tunatumia uwezo wao, tunafanya nini, lakini ni kwa sababu kama mimi sijitambui nitatumiwa sana, lakini nikijitambua ninakuwa ni kama ni upanga, mimi nimeshika kwenye ule mshikio, alafu wewe ambaye hujijui umeshika kwenye ncha kali, kwa hawezi ukashinda, hawezi ukashinda.
Yeah. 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 Big time.
Kwa hiyo kujitambua ni is the beginning of power, na ndio wakati ambapo yani unaweza kukuta kwamba unaita vitu na vitu vinaitika. Kwa nini? Kwa sababu unajijua wewe ni nani, unaishi kusudi uliloletewa. Yani wewe kujua wewe ni nani manake unajua assignment yako umeletewa nini.
Yeah.
Kwa nini upo Tanzania? Kwa nini uko hapa?
Yeah.
Kwa nini uko hai? Wengi wamekufa, kwa nini wewe uko hai? Sasa kujua kwa nini, yani hiyo ndio nguvu. Yani huwezi ukashindana na mtu ambaye anajua yeye ni nani. Huwezi.
Ambaye anajitambua.
Ambaye anajitambua yeye ni nani.
Kuna siku moja nilikusikia ulikuwa unapiga tu story kama ulikuwa unazungumza kuhusiana na ile nguvu ya maneno inavyo attract, nguvu ya maneno inavyo attract kwenye mafanikio au kwenye kila kitu.
Sawa. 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 Ndio. Ndio, ndio.
Natamani leo Ghetto Boy hapa na Ghetto Girl ambaye anatutazama kwenye Ghetto Podcast umwambie kuna nguvu, kuna siri gani kwenye maneno, kwa sababu of course mtu mwingine unakuta anazungumza tu kawaida, lakini
Kabisa. Yes, yes, yes.
what does hiyo power, hebu nisanue kidogo au tusanue wanetu.
Kabisa. Kuna andiko moja kwenye Biblia inasema nguvu ya uzima na mauti ipo kwenye kinywa cha mtu.
Yeah.
Yaani kwamba unaweza ukatamka uzima na unaweza ukatamka mauti. Na kuna andiko jingine linasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yeah.
Sasa kuna kujiona na kuna kutamka. Kuna kujiona na kutamka. Yaani kujiona ni hatua ya kwanza kwamba wewe unajitambua wewe ni nani.
Yes.
Kwa hiyo kwa mfano ukijiona, kwa mfano mimi maskini, huwa kinachofuata wewe inakuwa ni kutamka. Kwa sababu pia kuna andiko linasema kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake. Kwa hiyo unajiona kwanza, hicho kinakuwa kiko ndani ya moyo wako. Ukitamka umetoa kwa sababu kimejaa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ukitamka ni kwa maana yake ni ukiri, unaumba. Sasa okay, hii ni kodi ya ndani sana. Ukiangalia kwenye hayo maandiko, narudi tena mwanangu, mimi nampenda Mungu.
Yes.
Kwa hiyo tutatembea huko.
Huko huko.
Tutatembea huko sana.
Yeah, muhimu.
Ukienda Mwanzo hii babangu wa kiroho alinifundisha hiyo. Ukienda Mwanzo sura ya kwanza anasema Mungu akasema na iwe nuru.
Yes.
Alafu anasema nuru ikawa.
Ikawa.
Sasa Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi na sisi, mwanangu, alisema, alitamka.
Yes.
Alafu nuru ikawa. Maana yake ni kwamba kila tunachokisema kinakuwa. Kwa sababu kusema ni manifestation ya kile kilicho ndani yako, na unapokitamka ndio unakiumba.
Yeah.
Kwa hiyo hatuumbi kwa kufanya, tunaumba kwa kusema. Kwa hiyo umaskini ambao tunao ni kwa sababu hata Afrika naamini tulisema sana kwamba sisi ni nchi maskini, sisi hatuwezi chochote, sisi tunahitaji msaada, ikawa hivyo na tukawa vile jinsi tulivyo. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kutamka vitu vyema. Ni lazima tujifunze kutamka ushindi, kwa sababu ipo nguvu kubwa sana kwenye maneno. Na tusipojua hilo, tutaendelea kumtafuta mchawi nani?
Yeah.
Lakini mchawi ni wewe mwenyewe. Mchawi ni kinywa chako. Umeshawahi kukutana na mtu anakwambia maneno mpaka unajisikia ni moyo yani moyo umeshuka sana, you are depressed.
Yeah. Kabisa.
Unasema this is toxic. Sitaki kusikia, unakimbia. Kama ni relationship unaacha, kama ni nini, kwa sababu kuna nguvu katika maneno na ukitamka unaumba. Kwa hiyo hatuumbi kwa kufanya, ila tunaumba kwa kusema. Na tunasema kile ambacho kiko ndani ya mioyo yetu.
Yeah.
Na kinakujaje moyoni?
Yeah.
Kwa sababu kuna vitu tunavifeed, kuna vitu tunaviona, kuna vitu tunavisikia, kuna vitu tunavitafakari, vinakaa moyoni na vitamka vinakuwa.
Yeah.
Na ngoma inakuwa imeishia hapo.
Yeah. Kweli. Binafsi kama wewe, Kwenye nguvu ya maneno
Sawa.
imewahi kuapply kwenye eneo gani ambayo ukasema yes, niliwahi kusema hili kitu itatokea na ni kweli ikatokea?
Yeah.
Kwenye hiyo faa
I say John Jackson, jamaa bana.
ikatokea kusema yes.
Usinipeleke huko, usinipeleke huko mwanangu.
No, no, no.
Okay.
Let's talk. Tuko ghetto hapa, tunajiachia.
All right. I say, so, yani ulivyokuwa unauliza kuna kitu tayari kishakuja, ila nataka nikiache hicho nifikirie kingine.
Okay.
Yeah, ngoja nifikirie kingine mwanangu.
Kilikuja kabisa ukaona da, lakini unajua hii bana nishasemaga hii.
Yeah. Sawa. Yeah. Nilipokuwa na miaka 16, mimi ndio wakati na miaka 16 ndio wakati ambapo niliamua sasa kumfuata Yesu. Miaka 16 niliandika, nilitamka na nikaandika maono yangu ya maisha yangu mpaka siku nitakapokuwa niko tayari kufa. Yaani niliandika kwamba miaka 16 mpaka hapa nitafanya hivi, high school nitasoma, nikaandika shule. Baada ya hapo nikasema nitasoma nje ya nchi, university. Baada ya hapo nikaandika mpaka miaka 45, alafu baada ya miaka 45 nitasema hapa sasa nitakuwa naishi legacy, then nitakuwa nipo tayari kufa. Na kiukweli mpaka sasa ninavyosema, vitu ambavyo niliviandika vimetokea. Sio vyote vimetokea vile jinsi nilivyo kama nilivyotaka, lakini ninaona kabisa ni vile nilivyoviandika vimetokea.
Yeah.
Ni kweli nilienda high school niliyoiandika, ni kweli nilienda kusoma nje, na sasa hivi najiona nafanya vitu ambavyo niliviandika wakati nikiwa na miaka 16.
Yes. I say.
Niliviandika afu nikasema, nikamwambia hadi wazazi kwamba wazazi, mimi ni haya mambo, naombeni mniombee. Na yanatokea. Yeah.
Na wao wanakuunga mkono pia kwenye mishemishe.
Kabisa, kabisa. Mwanzoni walikuwa wanapinga, lakini sasa hivi wanajua kwamba no, hatuwezi tukashindana na huyu jamaa anajijua ni nani, anajua ameitiwa nini. Kwa hiyo sasa tunakuombea tu Mungu akusaidie.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Of course kwenye maisha ya wokovu especially kwa vijana kidogo inakuwa ni waga inakuwaga sometimes inakuwa ni mtiti.
Yeah. Kabisa, ni kweli.
Juzi kati kuna dada mmoja nilikuwa namuona kwenye Instagram, I think alikuwa anasema yeye amekuwa akijaribu kutaka amekuwa yani kwenye mikutano ya Injili alafu unaitwa bana bana, jamani, yoyote ambaye anataka kuokoka aje mbele, apite mbele.
Yeah. Sawa. Sawa.
Sasa nakwambia imekuwa ikitokea hiyo kila siku mara nyingi sana, umeona.
Mara nyingi sana.
Lakini akishamaliza tu pale, akishaombewa, akishatoka tu basi kishasahau, anaenda kwenye mitikasi mingine tena.
Yeah.
Kuna ugumu gani ambao wewe uliupata ukiwa bado kijana mdogo, umri wa miaka 16 na mpaka sasa umeweza kufanikiwa kukaa ndani ya wokovu?
Yeah. Unajua, hata mimi John Jackson, to be honest with you, hata mimi nakosea sana.
Yeah.
Nakosea sana. Na hii ni kitu ambacho watu lazima wakitafakari. Nikisema kwamba mimi sikosei, nitakuwa ni mwongo na nitakuwa ni hypocrite, nitakuwa ni mnafiki.
Yes.
Hata mimi nakosea sana, lakini wokovu, yani wokovu ni, mmoja aliwahi kutamka hivi, wokovu ni kujua, yani, okay, yani si nisemaje, yani kuna goal ninayo.
Yes.
Yesu namuona yuko pale. Kwa goal yangu mimi ni kufanana na yeye. Sasa kufanana na yeye sio kitu kinatokea siku moja. Ni process inayofanyika kila siku.
Yeah.
Na inatokeaje kila siku? Kwa sababu ya vitu navyovisikiliza, vitu navyovisoma. Kwa hiyo mimi nasoma neno la Mungu, ninasikiliza sana babangu wa kiroho Pastor Fred Msungu, ni mtu ambaye namsikiliza sana, ananifundisha, ananishauri, nasikia ninaomba, najitahidi kuomba, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinakusaidia wewe usogee zaidi karibu na Mungu.
Yeah.
Kwa sababu unavyozidi kumuelewa kwa kusoma, kwa kusikia, kwa kuomba, unaanza kufanania naye.
Yeah.
Sasa siwezi kuwa perfect 100%, lakini nipo kwenye njia.
Yeah.
Yaani kama kuna njia ya wokovu hii, alafu kuna njia isiyo wokovu hii, mimi nipo kwenye hii njia, ninaenda namtafuta wewe every day. Kwa hiyo ni struggle, ni struggle every day.
Yeah.
Kwamba yani kama vile watu wengine wanavyopambana na dhambi na hivi na hivi, ni struggle kwetu sisi hata sisi ambao tupo kwenye wokovu ni struggle every single day, kwa sababu bado tunaishi kwenye ulimwengu. Lakini sasa nimekubali hata katika hiyo struggle bado nitembee na yeye.
Yeah.
Kwamba ni kila siku lazima nitaamka asubuhi nitasema Mungu nisaidie, ni siku nyingine tena nisaidie, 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 nimeshindwa hichi nisaidie, nishike mkono nisaidie.
Yes.
Kwa hiyo natamani kuzungumza na wale ambao wanaweza kuwa wanahisi kama ni maisha ya ugumu sana, yani Kiukweli maisha ya wokovu mwanangu ni ya kijanja. Hata John Jackson nakukaribisha mwanangu. Karibu wokovuni.
Mimi mbona nipo?
Upo? Ah, okay, nilikuwa sijafahamu.
Mimi nipo. Mimi nipo.
Makini sana kwa sababu yani unaweza ukaniangalia mimi ni kijana, niko fresh, niko vizuri, lakini nampenda Yesu.
Of course. Yeah.
Natembea na Yesu, najaribu kutembea naye every single day. Naenda hivyo. Kwa hiyo yani hata wale ambao yani wanaweza wakaona kama inakuwaje sasa kwa kijana, huo ndo ujanja.
Yeah. Kumekuwepo kuna challenge moja ambayo sasa hivi naiona sana kwa watu. Mtumishi wa Mungu ukisema kwamba mtu akisema da Mungu kanionyesha kitu au Mungu kaniambia,
Sawa, sawa. Sawa.
ni maneno ambayo watu wengi wanasema, yani inakuwaje?
Yeah.
Yani unaona vipi na Mungu? Yani Mungu anakuambiaje?
Sawa. Sawa. Yeah.
Imekuwa ni challenge ambayo ipo sana. Hebu tuambie kweli.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukazungumza, unaweza ukamuona Mungu, ukamsikiliza Mungu anachokuambia.
Yeah. Yeah.
Hebu nipe hiyo kitu kidogo.
Kabisa, unaweza ukamsikia Mungu anasema nini. Kuna njia mbalimbali za kumsikia.
Sawa.
Kwa mfano, sisi tunaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu. Kwa hiyo kama nikisoma Biblia, maanake namsikiliza Mungu anasema nini. Nikisoma.
Yeah.
Nikiomba, yeye ananisikiliza anasema nini. Mimi si ndio namwambia. Kwa hiyo nikisoma namsikia. Kwa hiyo kuna watu wengine wanasema Mungu kaniambia ni kwa sababu walikuwa wanasoma Biblia na wakasikia kuna kitu kimesema na yeye.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo akisikia ile, kwa sababu ile neno la Mungu, anaweza akasema kwamba Mungu amesema na mimi. Na ni kweli, ni sahihi.
Yeah.
Lakini kuna wengine pia wanaweza wakasikia labda kupitia ndoto, wanaweza wakasikia kupitia hata mahubiri kwamba nimeenda kanisani, nasikiliza babangu wa kiroho anahubiri, anasema, nasikia anasema, iseni, yani amenihubiri mimi kabisa. Yani kuna kwa yeye hajui mimi kinaendelea nini maishani mwangu, ila amesema vitu ambavyo vinanitokea.
Yeah.
Ni rahisi kusema kwamba kweli huyu ni Mungu, sio Mungu amesema na mimi. Lakini kuna ile nyama, kuna zile sasa hii inategemeana na level ambayo uko na Mungu. Yaani kuna ukishakuwa uko ndani zaidi, katika hiyo kujuana na kupendana na Mungu, inafika hatua kabisa unaweza ukaisikia sauti kabisa, ukaisikia kabisa sauti nakwambia. Ukasikia kabisa sauti nakwambia. Yaani ukasikia kama usi umelala umenini, yaani unasikia kabisa kwamba ngoma iko.
Huyu ni Mungu huyu anaongea na mimi.
Yeah, kabisa. Yaani kuna yani kuna vitu natamani niseme lakini wakati bado hujafika, lakini kuna vitu yani hata mimi mwenyewe nime experience hiyo.
Okay.
Sio kitu ambayo na sio kwa sababu mimi ni special sana, yani mimi niko kwenye level fulani, amna.
Yes.
Kwa sababu Mungu yuko tayari kusema na yeyote aliye tayari. Kwa hata wewe John Jackson au yeyote anayesikiza akitaka kusikia, yani hata leo unaweza ukaomba akasema Mungu natamani kusikia, sema na mimi.
Yeah.
Sasa akisema hivyo usisubirie kusikia sauti ya bezi, mwanangu mwanangu, mimi ndiye Mungu wako.
Yeah.
Anaweza akasema nayo kupitia Mika. Yaani ukija kwenye podcast hapa tunaongea unasikia, mwanangu mbona kana namuelewa sana. Kumbe ndio Mungu anaongea na wewe. Kwa sababu Mungu, babangu wa kiroho alinifundisha Mungu anasema kwa sauti ambayo unaweza ukamsikia.
Yeah.
Yaani anaweza akaja akasema na wewe kwa sauti ya baba yako. Kwa sababu unaielewa, unaitambua.
Yes.
Au kwa ya mshikaji yako akasema tu. Na anaweza akasema na wewe hata kupitia mtu ambaye hata hamjui Mungu.
Yeah.
Anaweza akasema. Kwa hiyo yani kwa sababu Mungu hana formula. Hana formula kwamba anaweza akatumia A, B, C, D, yani anaweza akatumia chochote. Kama neno linasema anaweza akatumia hata mawe ya muabudu. Maana anaweza akatumia chochote kusema na yeyote. Anaweza akatumia podcast ya Ghetto, Kuongea na wananchi.
Yes. Of course, yeah. Hiyo sahihi kabisa.
Yeah.
Kuna mtu mmoja ananiambia kwamba hela ni iko kwenye
Sawa. Yeah.
spiritual life.
Sawa, sawa.
Na ili uweze kuipata hela inategemea na wewe mwenyewe utayari wako wa kiroho kwa ndani.
Sawa.
Ni kweli hela ina uhusiano gani na issue ya soul na imani?
Maswali magumu sana. Yaani ni maswali mazito. Biblia inasema hivi, hauwezi ukatumikia mabwana wawili kwa sababu utampenda huyu na utamchukia huyu.
Yes. Yes.
Alafu anasema, hiyo nadhani Mathayo, anasema hauwezi ukamtumikia Mungu na mali.
Yes.
Sasa kwenye Biblia ya Kiingereza anazungumza kuhusu hauwezi ukamtumikia Mungu na hela. Sasa hela kwenye ile neno, babangu wa kiroho alinifundisha kwamba kwenye ile neno la fedha inamaanisha ni mammon. Yaani neno lake ni mammon. Mammon maana yake ni mungu wa hela. Sasa ni hatari sana kwamba Biblia ina compare kwamba huwezi ukamtumikia Mungu na fedha, sio Mungu na shetani. Sio, unaelewa?
Ndio.
Yaani hela ipo kwenye hicho kiwango kwamba kuna watu wako tayari wafanye kitu chochote kwa sababu ya hela. Yaani yuko tayari auwe kwa sababu ya hela.
Kabisa.
Yuko tayari Afanye chochote chochote, pengine nisiviseme, kwa sababu ya nini? Ya fedha. Yani alafu kuna sasa mtu akifikia kiwango hicho, manake fedha kwake ni Mungu.
Kabisa.
Sasa fedha ina nguvu kiasi hicho. Pia Biblia inasema kwamba fedha huleta jawabu la mambo yote. Biblia hiyo inasema kwamba fedha yani maanake yani ukishakuwa na fedha, yani kuna majawabu mengi sana yatafanyika. Ndio unaona kwamba watu wenye fedha nyingi sana ambao tunawashuhudia wengine wanapata shida sasa hivi, kuna documentaries zinaendelea huko Netflix, wengine wapo gerezani.
Yeah.
Hao ni watu wana fedha, wana uwezo mkubwa, wana power kubwa, ila umeona vitu vya ajabu wanaweza kufanya.
Yeah.
Kwa sababu ukishakuwa una fedha alafu hauna usimamizi wa Mungu, then fedha inakubadilisha wewe kuwa kitu kingine. Fedha ni kiroho sana. Ni kiroho sana, ni fedha ipo kiroho sana. Kwa hiyo ni either upande wa kushoto au wa kulia.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa sisi ambao tunamtegemea Mungu na maisha yetu tumemkabidhi kwa Mungu, fedha sio kitu ambacho kina, yani mimi fedha hainipi shida, kwa sababu Biblia inaniambia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa.
Yeah.
Sasa nikimpata Mungu ambaye yeye ndio muumbaji wa kila kitu, hivi vitu vingine navipata kama nimeishi katika lile kusudi, kwa sababu chochote nachokifanya Mungu ana uwezo wa kunipa resources yoyote nayoitaka.
Yeah. Yeah.
Inaweza ikawa ni fedha au inaweza ikawa ni watu. Yaani kuna mahali unafika, Bwana John, kuna mahali unafika hauna fedha lakini unaweza kuingia kwa sababu kuna mtu yupo.
Yeah. Yeah. Yupo.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza tukaja tuka calculate, unakuta kwamba mimi nilichokifanya kina value kubwa sana kwa sababu ya watu ambao Mungu amewaweka.
Yeah.
Sasa utegemezi wetu sisi haupo kwenye fedha, kwa sababu fedha ipo na fedha inaweza isiwepo.
Yeah.
Utegemezi wetu sisi upo kwa Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndiye ambaye anaamuru hivi vitu vyote viweze kufanyika.
Yeah.
Kwa hiyo ipo kiroho sana kama unavyosema, na lazima tuwe makini sana, kwa sababu watu wengi wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu ya fedha.
Yeah.
Sasa ukishafika kwenye hiyo hatua, maana yake fedha ni Mungu wako, yani unamtumikia Mungu fedha.
Yeah. Watu wanauza souls nini?
Wanauza souls kwa sababu ya fedha. Sasa ni kutokuelewa. Yani ni kama hivi, yani wewe badala kumtafuta mwenye fedha unaitafuta fedha. Yani chanzo cha hiyo fedha ni nani?
Yeah.
Exactly. Kwa hiyo sasa mimi namtafuta mwenye hicho chanzo, kwa sababu nikimtafuta mwenye chanzo maana yake tayari I have all that I need.
Yeah.
Ila kama nikikitafuta hicho, yani ni segment, ni part ya huyu ambaye anamiliki vyote.
Yeah.
Sasa maana yake ninaabudu kitu ambacho kipo chini. I don't know my value. Sifahamu thamani yangu ni nini. Kwa hiyo yeah, ni vitu, na nadhani kwa kizazi cha sasa ni kitu ambacho inabidi tujikumbushe sana, kwa sababu sasa hivi ni kuna misemo inaendelea, tafuta fedha bwana, tafuta sana fedha.
Yeah. Eh.
Kwa hiyo mtu yuko tayari ajiuze, mtu yuko tayari afanye hivi, mtu yuko tayari auwe, mtu yule kwa sababu ya fedha.
Tafuta hela.
Sasa naelewa watu wana shida, naelewa watu wanahitaji fedha, hata mimi ninahitaji fedha.
Yes. Kabisa.
Yaani nahitaji fedha kwa ajili ya kutimiza majukumu yangu ya kila siku, lakini isifike kiwango cha mimi kuiabudu fedha.
Yeah.
Ya nikashindwa kumwabudu yeye anayeweza kutoa fedha.
Wewe unaishindaje tamaa ya hela?
Ya fedha.
Na haujawahi kushawishika labda kwenye issue ambayo unaona kabisa hii bana hapana, lakini ina mzigo mrefu ambao umepewa?
Yeah. Nimeshapitishwa kwenye mitihani hiyo mingi mpaka sasa.
Okay.
Yaani watu ambao nafanya nao kazi, vijana wangu wanafahamu. Nimeshapitishwa kwenye hiyo mitihani sana.
Yeah.
Yaani kuna wakati fulani niliitwa nchi fulani.
Okay.
Niliitwa kabisa. Kasema bwana, sisi tunatamani ufanye ABCD na huu ni mzigo ambao utakupa. We want you to do that.
Ilikuwa kama shilingi ngapi hivi?
Yani ilikuwa ni kama hichi ambacho nakifanya sasa hivi, hichi yani hii they wanted me to do exactly the same thing, na kwenye kila episode yani ilibidi mimi ndio nitamke.
Eh. Eh. Okay.
Yani haikuwa wao wananiambia, ila ilibidi mimi nitamke. Na ilikuwa ni nchi nyingine, kwa hiyo niliitwa nikaenda huko. Nikakutana nao nikakaa. Lakini nilipofika kuna mazingira fulani niliyaona. Nilipoyaona binafsi sikupata amani moyoni. Kwa sababu mimi sifanyi kazi kwa sababu ya fedha.
Yeah.
Yaani naamini fedha inabidi ifanye kazi kwa sababu yangu mimi. Biblia inasema kama anavyosema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo ninaamini kwenye kuzidishiwa kama nikitafuta kwanza makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu katika kitu ninachokifanya.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hata hichi ninachokifanya, je, ninafanya kwa sababu ya jina? Ninafanya ili nifahamike? Nafanya ili nipate followers? Nafanya ili watu, that's not my concern. Yani I don't care.
Ndio maana ninachokifanya sasa hivi, wakati na followers 15,000 nilifanya kwa nguvu yote na ndizo ambazo vinaonekana.
Yeah.
Wakati sijui nitakuwa na followers sijui milioni ngapi, nitafanya kwa nguvu yote, kwa sababu tamaa yangu na shauku yangu ni kulitimiza kusudi la Mungu.
Mm.
Sasa huwezi kuishinda fedha kama hauna mwenye fedha. Yani it's impossible.
Yeah.
Yani ukishakuwa naye huyo mwenye fedha, unajua kwamba kumbe kuna thamani ya juu zaidi kuliko fedha au kuliko dhahabu, ndo huyo mwenye nayo.
Mm. Mm.
Sasa Biblia inasema kwamba onjeni muone kwamba Bwana yu mwema. Maana yake ni kwamba kumbe kuna kuonja.
Yeah.
Kuna kuonja. Ukishaonja kwamba hichi ni chema, unajua kwamba okay, yani hamna kitu ambacho kinaweza move.
Mm.
Yani hakuna namba unaweza kuniletea mimi ikanisababisha mimi niuze ile thamani ndio nayo.
Yeah.
Yani we leta na zimekuja.
Yeah.
Zimekuja my brother. Hatuwezi tukasema zote, lakini zimekuja.
Yeah.
Lakini pia nishukuru pia misingi. Unajua nimelelewa kwenye misingi mizuri na wazazi wangu. Sasa hivi nipo nalelewa na baba yangu wa kiroho. Kwa hiyo ile chain ya watu ambao wamenizunguka ni watu ambao wananisaidia sana katika vitu kama hivi.
Yeah. Mm.
Kwa sababu kuna wanasema kila mtu has a price.
Yeah.
Kwamba unaweza ukasema mimi okay, bilioni 1 siwezi, ila ukionyeshwa hapa trilioni utatetemeka, utaona.
Au leteni basi hicho kibunda.
Leteni bwana tumtumikie Mungu. Ila kwa hiyo sisemi nimefika, lakini bado naendelea kujifunza.
Eh, ndio. Mm.
Bado naendelea kujifunza na bado naendelea kumtafuta Mungu katika hilo, kwa sababu yani kila mtu anahitaji fedha.
Mm.
Fedha ni ya muhimu sana.
Yeah.
Ni muhimu sana kufanya mambo yetu na kutimiza yale makusudi ya Mungu aliyetuitia.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Kabisa. Ipi ni vision yako kubwa kabisa kwenye issue ya kiimani?
Issue ya kiimani.
Mm.
Mwanangu, mimi natamani fanana na Yesu.
Okay.
Mimi natamani. Nilikuwa nilifanya presentation moja wakati nipo chuo Korea.
Mm.
Kwenye ile presentation nilikuwa naongea kuhusu power of speaking.
Mm.
Ndio kama swali uliloniuliza.
Yes.
Wakawa wameniuliza role model wako ni nani?
Mm.
Wa kwanza alikuwa ni Yesu pale juu.
Okay.
Sasa akasema, I said, siwezi kuwa kama yeye, lakini siku zote najitahidi walau nifananie kama yeye.
Mm. Kama yeye.
Kuna vitu vingi sana mimi na mambo mengi sana ambayo ninamhitaji, nahitaji nifananie kama yeye. Kwa hiyo that's the prize, that's the goal. Kwa hiyo natamani kumtafuta kama hivyo, yeah.
Oh.
Kumfanania yeye siku baada ya siku, yeah.
Yeah. Kabisa. Vitu gani ambavyo ulikuwa uko very interesting na story za Yesu? Like, bana sema Yesu hapa.
Yeah, ukiangalia story zake bwana, ukiangalia story kama ukiangalia kwa mfano mwanamke, kuna story moja mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 12.
Mm. Yeah.
Alikuwa anaenda anasema mimi nitaenda nitamshika tu vazi lake nitapona. Lakini kipindi kile watu walikuwa hawaruhusiwi, kama unatokwa damu hauruhusiwi kwenda public, ulikuwa unatengwa.
Mm.
Kwa wanaenda wanafunzi wanamsukuma, bwana acha kumsumbua mwalimu, lakini akaenda akamgusa alafu akapona.
Yeah.
Kuna story ya mwingine, kuna kiwete alikuwa amekaa kwenye birika kwa miaka nadhani zaidi ya 40.
Yeah. Mm.
Amekaa anasubiria tu maji yachemshwe, yani kama yatikiswe hivi na malaika adumbukie.
Yeah. Yeah.
Yesu anaenda anamuuliza, anasema mwanangu, sasa unataka nikupone?
Yes.
Anasema bwana, nimekuwa hapa kila nikitaka. Akaanza kutoa story mbalimbali kwamba nikitaka kuingia huyu mtu anafanya hivi, anafanya hivi. Yesu akasema bwana, jitwike godoro lako uende, umepona.
Yeah. Yeah.
Yani hiyo compassion ya Yesu, jinsi ambavyo aliwaembrace watu.
Mm.
Kuna story ya Zakayo, mtu mfupi wa kimo, anasema amepanda mtini, kwenye mtini wa mkuyu ili amuone Yesu.
Mm. Yeah.
Amekaa pale, watu wanamwambia wewe bwana hauwezi, wanamzuia kama kawaida.
Mm. Mm.
Watu wanadini wanazuia watu wasipate kumuona Yesu, ila anasema bwana, mimi nataka, I want to see Jesus.
Yeah.
Yesu anasema shuka, imenipasa kuwepo nyumbani mwako. Watu wanashangaa, unawezaje kwenda kwa mtenda dhambi kama huyu mtoza ushuru, amewadhulumu watu wengi, unaendaje nyumbani kwake?
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia story hizo, ni story tatu, lakini kuna story nyingi. Ukiangalia story zote utaona compassion.
Yeah. Yeah.
Yaani Yesu ambaye tunamjua kwenye dini sio Yesu ambaye kweli yupo. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, yani kama ningekutana na Yesu kabla sijakutana na hao wanaomtaja Yesu, nadhani mimi ningemwamini Yesu.
Mm.
Kwa hiyo kuna image fulani ya Yesu imebadilishwa kuonekana kama, yani kama sijui ni chombo gani hivi, lakini ukisoma habari, ukisoma story, ukisoma hizi encounter ambazo alikuwa anakutana na watu, unaona kwamba I want my leadership to be like that.
Yeah. Yeah. Mm.
Mimi niko very passionate na leadership na najifunza kwa Yesu leadership.
Yeah. Okay.
Inaitwa servant leadership. Yani anasema mimi sikuja kutumikiwa ila nilikuja kutumika ili niwe kama zawadi kwa ajili ya wengi.
Mm.
Kwa hiyo huo utumishi, yani katika uongozi, kama wewe ni kiongozi unaangalia vile jinsi ambavyo alikuwa anaongoza, unaangalia vile jinsi alikuwa anatembea.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa Yesu ambavyo ukiangalia ni haijalishi uko wapi, unaweza ukajifunza.
Mm. Yeah. Mm. Kabisa. Ipi ndoto yako kubwa ambayo uko nayo kwenye nchi za Afrika?
I say mimi ndoto yangu kubwa ni kuiunganisha Afrika.
Mm.
Hilo yani hiyo ndio my vision. Naamini nimeitiwa hilo, yani nimeitwa kuiunganisha Afrika.
Afrika.
Hilo ndio kusudi langu.
Mm.
Kwa hiyo sasa vingine hivi, kwa mfano huwa nasema kuhusu one passport, kuwa na passport moja, kuwa na lugha moja ambayo inaituunganisha wote,
Yeah. Mm.
kuondoa hii mipaka ili watu waweze kuenda yani rahisi nchi na hii bila vizuizi vyovyote.
Yeah.
Unajua sasa hizo ni vichombezo vipo kwenye hiyo vision kubwa ya kuiunganisha Afrika.
Mm. Hiyo vision Afrika.
Naamini it is possible kwa sababu sasa hivi ni miaka 7 nafanya hii kitu.
Yeah. Bana.
Miaka 7 napiga kelele, nasema, nazungumza, nafanya na mpaka nimeanza kufanya pia action, lakini goal ni kuiunganisha Afrika.
Mm. Yeah.
Hiyo ndio goal yangu ya.
Mabadiliko gani ambayo unatamani kuyaona katika uongozi wa nchi za Afrika?
Aha. Mimi natamani kuona nchi za Afrika zinajitegemea zenyewe, kwa sababu uwezo tunao, nguvu tunayo, kama tukijitambua sisi ni wakina nani.
Okay. Mm.
Tukifikia hapo, hatutaweza kuendeshwa, hatutaweza kusukumwa, hatutaweza kuombaomba.
Yeah.
Tuna uwezo wa kushikana mikono pamoja tukaenda mbele.
Mm. Yeah.
Hicho ni cha kwanza. Lakini pia natamani kuona mabadiliko katika utendaji wa maongozi mengi ya Afrika, kwa sababu tuna utajiri wa kila namna, tuna rasilimali kubwa ya watu Afrika.
Mm. Yeah. Yeah.
Zaidi ya 77% ni vijana, yani ni sisi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni rasilimali kubwa zaidi ya dhahabu.
Kabisa. Mm. Wakati upo gerezani, kuna vitu gani ambavyo vilikuwa vina click kwenye akili yako? Vitu gani ambavyo ulikuwa unaviwaza zaidi, na tukio kama hilo wewe unalitafsiri kwenye engo gani, especially kwenye maisha yako na purpose yako kwenye kile ambacho unakifanya?
Hiyo episode, I want to pause hiyo episode.
Mm. Yes.
Kuna wakati maalum utafika nitaiongelea hiyo episode.
Mm.
Kwa sasa hivi bado sipendi sana kuongelea episode, huwa naita likizo, kwamba nilienda likizo kidogo ila kuna wakati unakuja mwanangu, hiyo nitazungumzia, alafu utaniita hapa tutakaa tutaongea.
Yeah. Likizo. Yeah. Tutazungumza.
Yeah, hiyo episode, yeah.
Mika, thanks so much for your time, my brother.
Thank you my brother.
Ongea na kijana ambaye, ongea na Ghetto Boy na Ghetto Girl sasa hivi ambaye anakutazama na pengine anatamani sana kuweza kuona anatimiza malengo yake na ndoto zake na mission zake ziweze kufanikiwa.
Sawa. Ndio. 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 Kutimiza malengo yoyote au chochote unachotamani kukifanya kipo kwenye maswali matano ambayo Myles Munroe aliwahi kuyasema. Jua wewe ni nani, jua umetoka wapi, jua kwa nini uko hapa, jua unaweza kufanya nini, na jua unaenda wapi. Who are you? Where are you from? Why are you here? What can you do? Where are you going? Kwa hiyo haya ni maswali matano ambayo ni lazima kila kijana awe na uwezo wa kuyajibu, kwa sababu haya ni maswali ambayo yatabadilisha mwelekeo wa maisha yako. Yaani kuna watu wanateseka na maisha kwa sababu hawajui haya maswali, hawajui wao ni wakina nani.
Mm.
Kwa hiyo wewe unaweza ukaja ukaniambia, "Ah, we mzinguaji tu," mimi nikawa mzinguaji.
Yeah. Mm.
Mwingine akaja akasema, "Ah, we ni mbea," nikawa ni mbea.
Mm.
Mwingine akaja akasema, "We ni mnafiki," nikawa ni mnafiki. Kwa hiyo kuna watu wamechanganywa na identities nyingi kwa sababu hawajijui wao ni wakina nani.
Yes.
Sasa rai yangu mimi kwa vijana wote ni kwamba ni lazima tujijue sisi ni wakina nani na tumebeba nini, ili tuwe tuna uwezo wa kumwakilisha Mungu hapa duniani.
Yeah. True.
Sababu mpango wa Mungu sio kwamba sisi tufe tumfuate yeye, na mpango wa Mungu ni kwamba hapa duniani kuwe kama mbinguni, na sisi ndio tumewekwa hapa kwa kusudi hilo.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo lazima tufanye hapa mahali pawe ni the best place for living.
Mm. Yeah.
Hilo ndio kusudi letu. Kwa hiyo wewe kama ni mtangazaji, wewe kama unauza matunda, wewe kama unaipigania Afrika, wewe kama uko ofisini, lazima katika engo yako ile, wewe kama ni kiongozi katika engo yako ufanye, yani unafanyaje ili dunia iwe ni the best place for living.
Mm. Mm.
Hii dunia iwe heaven on earth, ila sio iwe hell Kwamba watu wanataka kukimbia, sasa hatutaki kukaa hapa, tunakimbia.
Yeah. Yeah.
Hapo hauishi kusudi, hapo unaishi kinyume na kile ambacho umeitiwa. Kijana, amka, ni wakati wetu sasa.
Yeah, man.
Na it start from knowing who you are.
Nice, man. Yo, imekuwa ni wakati mzuri sana leo na my brother hapa Mika, tumezungumza vitu vingi. Najua itabidi ije episode nyingine ya pili ambayo hii ya pili ndo tutazungumza vitu vingine pia, au sio?
Kabisa.
Najua Mageto Boys sasa hivi na Mageto Girls wana bana Msanuaji, mbona hujamuuliza kuhusiana na issue za mahusiano bwana Mika, hujamuuliza.
Yeah.
Lakini anaweza akatuambia tu kwa kifupi kwamba Mika, wewe vitu gani ambavyo unakuwa unavizingatia before hujaingia kwenye mahusiano tu ya kimapenzi, afu tufunge.
Ni vitu kimsingi nadhani ni kitu cha kwanza kikubwa ambacho nadhani nitafunga nacho ni awe ni mtu ambaye anampenda Mungu. Yeah, yani hicho ni kitu ambacho nina yani ni cha muhimu sana kwangu kwa sababu mimi nampenda Mungu. Kwa akimpenda Mungu najua mengine atajipa. Yeah, hilo ni la msingi sana.
Nakubali.
Yeah.
I don't know, my brother.
Nashukuru sana.
Yes, shout out kwa Tutume bana. Tutume ndio ambao wanatu make sure tuko hapa sasa hivi tumetulia na tunapiga mastori kama hivi. Na Tutume tunajua kabisa wao wanajihusisha na masuala mazima ya usafirishaji. Kama una bidhaa zako unataka kuwatuma, unaweza kuwatuma Tutume, wao wakafanya hiyo kazi, au sio?
Oh yeah.
Haina noma.
Appreciate, brother.
Love, man. Peace.